Nimeona VIFO VYA GHAFLA kwa marais wa nchi na viongozi mbalimbali wa ngazi kuanzia serikali, mahakama na bunge. Mungu akaniagiza niombe kwa ajili ya maspika wa bunge na manaibu wao, majaji wakuu. Akaniambia kuna mauti inakusudiwa juu ya mihimili ya nchi na hata baadhi ya familia ambazo zitakuwa hazina upako wa ghafla. Niliambiwa niombe kwa ajili ya mihimili ya nchi zifuatazo. Mungu aliniambia niombe marais, niombe majaji, niombe maspika na niombe mihimili ya nchi. Na Mungu akaniambia usiku huu ambao niko na wewe hapa sasa hivi, ambao niangalia, niombe kwa sababu kuna mauti ambayo imekusudiwa kuja ghafla juu ya mihimili. Na kwa watu ambao hili somo ndio maana nasema hivi ni somo, ni ujumbe ulio karibu kutokea. Maana yake ukisikia tekeleza, usipotekeleza utaona yakitokea. Mungu atusaidie. Kwa sababu upako wa ghafla unapokuja ni kwa ajili ya kusaidia wewe na nchi yako na mihimili ambayo ipo katika serikali yako. Sasa ndio maana nazungumza kuhusu upako wa ghafla, kwa sababu utakuwa mtu atakufa ghafla na utaelewa amekufaje. Nchi zifuatazo: Nigeria, Tanzania, Uganda na Marekani. Maombi ya ghafla yafanyike kwa ajili ya mataifa haya, maana kuna uharibifu umekusudia kuja juu yao.